يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. Ndugu Waislamu, tunarudisha shukrani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa siha na afya na kutupa uhai, ikawa hadi dakika hii tunaendelea kupumua pumzi na oksijeni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni neema kubwa kabisa. Tunamshukuru Allah zaidi ya kumshukuru yeye. Ndugu Islam, khutba yetu ya leo bimashiati llahi subhana, tutaangazia kuhusiana na changamoto za ndoa na suluhisho yake au suluhisho lake. Changamoto za ndoa na suluhisho lake. Kama tunavyojua ni kuwa katika maisha ya mume na mke au katika maisha ya bibi na bwana kuna kuwepo na changamoto nyingi sana. Ndoa nyingi zinapitia changamoto, na kwa masikitiko ni kuwa talaka zinakuwa nyingi. Kila kukicha talaka zinaongezeka, kiasi cha kuwa wale wenye kufanya research wakafanya utafiti katika miji tofauti, wakaona kwamba talaka ni nyingi zaidi hata kuliko ndoa zinazofungwa. Na hii ni masikitiko makubwa, na hii ni msiba. Na kila ndoa iko na changamoto zake. Kila mtu anapitia mambo tofauti tofauti katika ndoa yake. Shida yako wewe ni tofauti ya shida ya yule mwingine. Si ati kwamba wote wanapitia changamoto aina moja, lakini ni kuwa kila ndoa iko na changamoto aina zake. Labda ukiuliza hawa, ukamuuliza huyu shida ni nini, anakwambia kwamba mume yake anavuta bangi, hiyo ndiyo changamoto yake ya ndoa. Mwingine akimuuliza shida yako ni nini, anasema mke wangu mimi hataki kunisikiliza. Mwingine ukimuuliza shida yako ni nini, anasema mimi mume wangu ni bakhili, yani mwanamke anazungumzia hivyo. Almuhimu ni kuwa kila mtu ako na matatizo yake katika ndoa, na matatizo ni mengi kabisa. Lakini kupitia khutba hii tutazungumzia kuhusiana na asli ya matatizo haya. Haya matatizo yote ya ndoa yametokamana na nini? Msingi wake ni upi, ambao kwamba imekuwa ni sababu ya kuzalisha hayo matatizo mengine? Tukijua shida inatokea wapi, inakuwa ni rahisi kupata suluhisho. Ndugu Waislamu, shida ya kwanza au msingi wa kwanza wa matatizo ya ndoa nyingi kabisa leo hii ni ukosefu wa kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adamul khawf min Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutomwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo imekuwa ni msingi miongoni mwa misingi ya matatizo ya ndoa nyingi, ukosefu wa kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikitokea kwamba mume anampiga mke wake, huyu hamuogopi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikitokea mke hamtii mume yake, Huyu ni kuwa amekosa takwa Allah. Ikitokea huyu anamtukana mwenzake katika ndoa, ni kwamba hamuogopi Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu anamnyanyasa na kumdhulumu na kumtesa na mengineo. Hayo yote yanatokamana na ukosefu wa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu lau kwamba bibi na bwana wote wameshikamana na dini na taa na wakawa wanamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, basi itakuwa ni sababu ya wao kuepukana na balaa nyingi mno katika ndoa yao, bali Allah subhanahu wa ta'ala atajalia baraka katika ndoa yao. Lakini ukosefu wa kumwogopa Allah ndiyo asli ya matatizo mengi, kama tulivyozungumzia kuhusiana na changamoto ya vijana. Jambo la kwanza ni ukosefu wa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Na huu wasia wa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala ni wasia ambao kwamba umekaririwa ndani ya Qur'an na katika hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni wasia ambao kwamba umejumuisha umma zote. Ni wasia ambao kwamba unafaa kwenda kwa generation zote, likulli makanin wa zamani, kila sehemu na kila zama katika ulimwengu huu unahitajia takwa Allah. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anasema walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, tumewahusia wale ambao kwamba wamepewa vitabu na zile umma zilizokuja kabla yenu juu ya kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Fawasiyatullahi lilawwalina wal akhirin, huu wasia wa kumwogopa Allah ni wasia ambao kwamba ni wa watu wa mwanzo na hata generation za mwisho, na ni wasia ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliwahusia wao manabii. Manabii pia walihusiwa juu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa hao ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah tabaraka wa ta'ala katika suratul Ahzab aya ya kwanza anasema, ya ayuhan nabii ittaqillah, ewe nabii muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ni nabii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kiongozi wetu, mcha Mungu anayepokea wahi na bado anaambiwa amuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Nabii yeye mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa yuko na masahaba wake anaambia usikum bitaqwallah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawahusia masahaba, anaambia nawahusieni juu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati mwingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakutana na sahaba Muadh ibn Jabal, anaambia ittaqillah, muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Iwapo takwa Allah itapatikaniwa katika maisha yetu, iwapo takwa Allah itapatikaniwa katika jamii zetu, itakuwa ni sababu ya kusuluhisha matatizo mengi zaidi. Hata zile familia ambazo kwamba zina migogoro, mbali na mume na mke waliooana, unasikia kwamba huyu hazungumzi na baba yake, huyu hazungumzi na mjomba yake, sijui nini, mambo mengi katika familia, ukosefu wa takwa Allah. Lau kwamba takwa Allah inapatikaniwa katika maisha yetu, katika familia zetu na katika jamii zetu, mambo mengi kabisa yatakuwa ni yenye kusuluhishwa. Hii corruption ambayo kwamba imo na inaendelea katika nchi na inatangazwa katika vyombo vya habari, corruption ambayo kwamba iko wazi kabisa, suluhisho kubwa kabisa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Lau kwamba watu wanamwogopa Allah, tungekuwa tumetatua matatizo mengi. Na huu ndio wasia ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an akawaeleza watu wote, ya ayuhan nasu taqu rabbakum, enyi watu muogopeni Mola wenu. Ya ayuhalladhina amanu taqullaha, enyi muliomuamini Allah, pamoja na imani zenu muogopeni Allah. Usisitizo, mahimizo Makumbusho ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Aya nyingi kabisa katika Qur'an zinasema, enyi mulioamini, enyi Waislamu, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, na enyi wanandoa muliomo katika ndoa, mabibi na mabwana, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Iwapo ucha Mungu utapatikaniwa, itakuwa tumesuluhisha matatizo mengi katika ndoa zetu. Hutasikia kwamba huyu anamtusi mwenzake, anamwogopa Allah, atamtusi vipi? Hutasikia kwamba huyu anamnyanyasa mwenzake, hutasikia kwamba huyu yuaenda kinyume na vile walivyokubaliana. Mwingine ukumuuliza shida yako ya ndoa ni nini, anasema huyu mume ana tabia sana ya wanawake, wanawake wa nje. Ni kwamba huyo mume amekosa ucha Mungu. Lau angekuwa mcha Mungu asingekuwa na tabia kama hiyo. Msingi wa pili wa matatizo ya ndoa nyingi ni suul khuluq, tabia mbaya, ukosefu wa tabia mzuri imekuwa ni sababu ya ndoa nyingi kuingia katika matatizo. Mtu hajui namna ya kuongea na mwenzake, hana tabia mzuri, hana uaminifu, ana tabia ya kuficha. Yule ambaye kwamba uko katika ndoa, wewe umeoa, uko na mke tu mmoja, alafu hutaki mke wako aangalie yaliyomo katika simu yako. Kuna kitu gani hapo unaficha? Unaficha huyu mke wako asiangalie simu yako. Mke ambaye kwamba anajua kila kitu chako, mpaka udhaifu wako, mpaka mambo yako ya ndani anayajua kila kitu chako. Hata ukija msikitini kuswali umesahau simu nyumbani na haina password, unaswali lakini unaogopa akifungua simu. Kitu gani hapo unaficha katika simu yako? Labda kama kuna dharura, kuna haja, labda mtu akona bibi wawili watatu, anaogopa akiona message ya mke yule, hapo inaeleweka kidogo. Wewe uko na mke mmoja, wala huna uwezo wa kuongeza, wala huna nia, simu ni hiyo moja, kwa nini unamficha mke wako? Sasa unapokuwa umemficha mke wako, yule mke atakuwa na dhana ni mwanadamu, ataanza kujiuliza, mbona huyu anaficha, hataki mimi nione. Hata wewe mwanamume uliooa, iwapo mke wako anakuficha, mke wako anakwambia mimi sitaki ushike simu yangu, wewe kama mwanamume utaanza kuwa na doubt, mbona mke wangu hataki nishike simu yake? Kuna kitu gani hapo anaficha? Hakuna uwazi katika ndoa, na mara nyingi ni mambo ya hayo, kutafuta wanawake wa nje. Tumwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Wako wanaume wengi wazuri wanaoacha simu zao nyumbani, ya yeye hana wasiwasi, hata anampa, chukua mke wangu hii, chukua jitumie credit, chukua simu hii, angalia WhatsApp yangu, no problem. Anajiamini because anajua kwamba mimi hakuna kitu kibaya ninachokifanya. Mara nyingi mtu anaficha mke wake asiangalie simu kwa sababu kuna maovu na madhambi hataki ayaone, kwa sababu huenda ikawa ni sababu ya ndoa hiyo kuangamia. Waliyadhu billah. Suul khuluq, kuwa na tabia mbaya, tabia ambayo kwamba sio mzuri. Ile siku ameshika simu ya mume wake, anaona kwamba anatongoza wanawake kama watatu. Ile siku ameshika simu ya mume wake, anaona kwamba yeye anaangalia picha mbaya na video mbaya. Yote huu ni ukosefu wa tabia mzuri katika ndoa na ukosefu wa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo dini inafaa kupatikaniwa na akhlaq inafaa kupatikaniwa. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatupa mwelekeo, akatupa njia. Lau kwamba sisi tutaifuata njia kama hiyo, tutasalimika na maovu mengi katika ndoa zetu. Hadithi iliyo maarufu amepokea Imamu Tirmidhi na Ibn Majah wa hasanahu al-Albani rahimahullah min hadithi Abi Huraira.
Yaqulu an-nabii sallallahu alayhi wasallam, idha ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu. Idha ja'akum, atakapowajieni, man tardawna dinahu wa khuluquhu, mtu ambaye kwamba mumeridhika na dini yake na ibada yake na tabia yake, fazawijuhu, huyo anastahiki kupewa mke, muozesheni mtu kama huyo. Hii ndiyo mizani ambayo kwamba inafaa kuangaliwa. Yale matatizo ambayo kwamba mtoto wako wa kike au dada yako anayapitia sahihi, ni kwa sababu labda ulimwozesha mtu ambaye kwamba hana tabia au hana dini. Dini ni tabia na tabia ndiyo dini, ni kitu kimoja. Lakini angalia alayhi salatu wassalam katika hadithi hii akavitofautisha, akaviweka viko mara mbili pamoja na kuwa ni kitu kimoja. Sasa dini ambayo kwamba imekusudiwa huenda ikawa ni zile ibada, ndiyo anaswali, anafunga, anaenda haji, anaenda umra, anatoa zaka, anasoma Qur'an na anatoa sadaqa. Dini yuko sawa, ibada yuko sawa, na hii ni yake na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa isitosheleze hapo, kwa sababu watu huuliza, huyu kijana anataka kuwa kwetu, je, ni mtu ameshika dini, anaswali kweli? Ehe, anaswali. Tumesahau ya kwamba swala ni wajib irregardless, ni alaka baina yake na Allah tabaraka wa taala. Kauni ya kwamba yeye anaswali na kufunga haimaanishi kwamba ataishi na huyu mke kwa uzuri. Lazima pia iangalie tabia yake, muamala wake ni vipi na watu. Alipokuwa anasoma shuleni, huko high school, huko college, huko university, alikuwa vipi muamala wake? Nyumbani yuko vipi na watu wa familia? Yuishi vipi na majirani? Kule kazini anapofanya kazi huyu, hebu ulizeni tabia yake iko vipi huko. Unafanya due diligence, unafuatilia kama vile unavyokuwa unafanya mambo yako mengine, unafuatilia vizuri. Basi mambo ya nikah yanastahiki kufuatiliwa kwa utaratibu zaidi. Unafuatilia akiwa kazini yuko vipi na wafanyikazi, yu interact vipi na wanaume huko kazini, anapokuwa nyumbani yuko vipi, anapokuwa ametoka nje yuko vipi. Unafanya research yako. Pamoja na kuwa udhaifu uko, haimaanishi kwamba utapata 100%. Sasa dini na tabia ni vitu ambavyo kwamba viko pamoja, lakini wakati mwingine vinaweza kuwa tofauti. Mfano, unaweza kupata mtu sio Muislamu, ni kafiri, ni mushrik, hana dini, hana tauhid, lakini tabia yake ni mzuri. Wangapi ambao kwamba tumeamiliana na wao sio Waislamu, lakini ni msema kweli, lakini ni mpole, lakini ni mwaminifu. Ile kitu ambacho kwamba amekosa ni dini. Ukipata mtu kama huyo ambao kwamba sio Muislamu na ana tabia mzuri, msifu kwa tabia yake mzuri. Mwambie wewe sio Muislamu, lakini tabia zako ni mzuri, ni tabia za Kiislamu. Lau kwamba ungeliingia katika Uislamu, basi ungekuwa Muislamu mzuri zaidi. Na maswahaba walipokuwa wanateswa Makka, Mtume alayhi salatu wasalam akawatuma Habash, akaambia kwamba kuna kiongozi kule, na kiongozi hiyo sio Muislamu. Akawatuma masahaba wakaenda Habash kwa kiongozi ambaye kwamba Najashi hakuwa Muislamu, hakuwa na dini hiyo wakati, lakini tabia yake ilikuwa ni nzuri. Sasa mizani ya kuangalia mtu ambaye kwamba anataka kuoa ama kuolewa, pamoja na yale mengine utaangalia baadaye, mambo ya kuwa kama yeye ana kazi ama hana kazi, mambo ya kuwa ametoka familia yake, familia gani, ametoka kabila gani, ametoka mlango gani, hayo utaweka huko namba 3 4 5. Kitu cha kwanza dini, ya pili tabia, tatu angalia sasa kama ni kabila nyinginezo huko, wacha zikuje baadaye.
Lakini kwa masikitiko ni kuwa wengine anaweka kabila namba moja, kisha anaweka dini, kisha anaweka vitu vingine. Kitu cha kwanza ni dini na kitu cha pili ni tabia njema. Na huu ni mwongozo uliotoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, idha jaakum man tardawna dinahu wa khuluquhu, katika riwaya idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu. Mtu amekuja kuna dini na tabia, muozesheni, mpe mke, mpe msichana. Illa taf'alu, musipofanya hivyo, takun fitnatun fil ard wa fasadin arid. Musipoangalia hizo mizani ya dini na tabia, mukaangalia cheo, mukaangalia mali, mukaangalia ukabila na mengineo, mukapuzia dini, takun fitna, itakuwa mtihani. Na kweli tunaona mitihani mingi, wa fasad, na ufisadi mkubwa kabisa katika ardhi. Jambo lingine ya kushtusha na kushangaza na mengi tunayaona, baada ya ndoa miezi miwili tu mmesikia wameachana, baada ya kwamba mamilioni ya pesa yametumika katika kutayarisha harusi na mengineo, baada ya miezi 6 wameachana. Shida iko wapi? Ndugu Waislamu, tatizo la tatu la kimsingi linalokuwa ni sababu ya ndoa nyingi kutofanikiwa ni adamu ilmi wal ma'rifa, ukosefu wa ilmu, ukosefu wa ujuzi kuhusiana na masala ya ndoa. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, na Allah anasema musifate jambo ambalo kwamba hamuna elimu nalo. Wewe hujui kuendesha gari, usiendeshe, utagonga. Wewe huna ujuzi wa daktari, usiende kumdunga mwenzako sindano, utamuua. Wewe huna ujuzi wa ndoa, kabla kuoa kuolewa, jifundishe mwanzo ujue. Wewe unafikiri ndoa ni love you me na love you too? Hakuna masala hayo peke yake. Ndoa imebeba mambo mengi. Watu wanafaa kufundishwa, watu wanafaa kuwa na ilmu. Fa'lam annahu la ilaha illa Allah, jambo ambalo kwamba Allah amelitanguliza kabla ya tauhid ni ilmu. Mtu anapokuwa amesilimu, kabla ya kuswali anafaa kufundishwa ilmu. Watu kabla ya kwenda haji huwa wanaitwa mahali, sio wakafanyishwa training ya haji. Watu kabla ya kwenda umra huitwa wakafanyishwa semina za haji na umra. Je, leo hii kuna semina za marriage ambazo kwamba wavulana huitwa na wakafundishwa wanaotaka kuoa? Je, wamewahi kusikia mahali South C watu wameitwa mahali hivi wakufundishwa kuhusiana na mambo ya marriage, mambo ya nikah, mambo ya talaq, mambo ambayo kwamba yatajenga ndoa, mambo ambayo kwamba yanaharibu ndoa, ndoa inahitajia vitu gani? Je, kuna mambo kama haya? Sasa kijana amemaliza juzi juzi, msichana amemaliza juzi juzi form 4, unaenda kumwozesha wewe, hajui hata definition ya talaka ni nini. Kijana amemaliza juzi juzi university, hakusoma dini, hajui hata talaka imegawanyika namna gani, hafahamu hata kuoga janaba ni vipi. Kisha naenda kupewa msichana na watu wanasherekea, wanafurahi, na amepata msichana. Ndiyo umefurahi, lakini ni jahil, ignorant, hana ilmu juu ya kuhusiana na masala ya ndoa. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim fastaghfiruh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Ndugu Islam, khutba tunazungumzia kuhusiana na changamoto za ndoa na suluhisho, misingi ya matatizo katika ndoa zetu. Msingi wa kwanza, ukosefu wa kumwogopa Allah. Msingi wa matatizo ya pili au tatizo la pili, ukosefu wa tabia mzuri. Ya tatu, kutokuwa na elimu. Sasa watu wanafaa kukalishwa na kufundishwa Ya kwamba wewe unaingia katika ndoa sahihi. Ndoa inahitajia mambo mengi unafaa kuyajua. Miongoni mwa hayo, ndoa unafaa uwe ni mtu wa kusubiri, unafaa uwe ni mtu mvumilivu, mtu ambaye kwamba unaweza kujicontrol. Inahitajia mtu ambaye kwamba akona roho ya kusamehe, usiwe ni mtu ambaye kwamba ni wa kubeba chuki. Ndoa inahitajia commitment, ndoa inahitajia uwe na time na familia yako. Mambo ya kukaa vibarazani na kuzungumza na kupiga story, mambo ya mipira hii punguza. Wewe sasa ni kijana unaingia katika ndoa. Wazee wanafaa kuwakalisha, sio ile ambayo kwamba tunafanya tu for formality. Kuna nikah, masi salam, shekha anasimama anatoa kalima mbili tatu, watu wanaganyiwa halua wanaenda zao. La, hiyo haitoshelezi. Hiyo ni kitu kidogo, ni kalima tu, unazungumza mauidha matatu. Nafaa kuwa na serious class, mtu anafanya presentation, wengine wanaandika notes, kisha kabla training kumalizika wanafanyiwa assessment. Kijana unaingia katika ndoa, kuja tukufanyie assessment. Ikitokea hivi na hivi katika ndoa yako unafaa ufanye vipi? Ikitokea uko na mgogoro wewe na mke wako, njia gani, taratibu gani unafaa kutumia katika kusuluhisha hii ndoa yako? Step ya kwanza, muongeleshe mwenzako. Step ya pili, muongeleshe tena. Step ya tatu, muongeleshe tena. Imeshindikana, eleza watu wa familia kwao, sio familia kwenu. Na hii ni kosa nyingi inafanyika. Ukieleza watu wa familia kwenu, watajenga chuki juu ya huyu mwenzake na familia nyingine. Imeshindikana katika familia, tafuta wazee, kaa na wao. Imeshindikana, nenda ofisi ya kadhi. Imeshindikana, fanya namna hii. Mwisho kabisa, talaka inakuwa last resort, kitu ya mwisho kabisa. Lakini maal asaf, talaka ndio imekuwa mwanzo. Amekasirika na mwenzake, ashampa talaka. Amekasirika, ashampa talaka. Wazee wanafaa wakae na vijana wawafundishe. Kwa nini tunasema wazee? Kwa sababu hawa wako na experience ya maisha ya ndoa. Na kawaida mtu anayefanya training, anayekuwa ana train wengine, ni kwamba yeye amebobea, ni expert. Tunahitajia mzee amekaa katika ndoa miaka 30, miaka 25, anawafundisha ndoa inahitajia hivi na hivi na hivi. Mimi leo nimekuwa successful, mzee anazungumza, mimi leo nimefanikiwa katika ndoa yangu, niko na bibi wanne, wote ni marafiki, nimekaa na wao zaidi ya miaka 10, na miongoni ya mimi kufanikiwa ni 1 2 3. You mentor other people. Leo tumekosa mentorship katika jamii yetu. Jambo la mwisho, ayuhal muslimun, ambalo kwamba ni sababu ya msingi ya ndoa nyingi kutofanikiwa ni zile external interferences, alawamil kharijiyya. Huenda ikawa hawa wanaishi vizuri katika ndoa yao, bibi na bwana wanaishi vizuri, wote ni wacha Mungu, wote wana tabia nzuri, wote wako na ilmu, lakini ikawa kuna external factors, vitu vya nje ambao kwamba hawezi kucontrol, inakuwa ni sababu ya mashakil katika ndoa yao. Miongoni mwa hizo al-ahl wal aqarib. Unasikia ndoa inavunjika, shida ni nini? Mother in law, sister in law, father in law, hakuna uncle in law. Hizi zinaitwa ma in law, ma in law. Saa nyingine si ati kwamba hawa bibi na bwana wako na shida, wako sawa, lakini hawa wengine hawa huku kando kando inakuwa ni sababu ya ndoa yao kuharibika. Au wakati mwingine ni as-sihr wal hasad. Kuna watu hawatakii mazuri wenzi wao, wanawahusudu, wanaingia katika hasad. Na hasad nyingine watu wanajitakia wao wenyewe. Wewe umeenda outing na mke wako, unajipost, unaonyesha watu. Msichana amekaa miaka 10 anatamani kuolewa, hajapata mume, alafu wewe unamuonyesha kwamba umeenda outing na mume wako. Hiyo ni hasad ya kujitakia mwenyewe. Unaishi vizuri katika ndoa yako, jistiri kiasi cha vile unavyoweza.
Lakini si ati kwamba unazungumzia unajifakhirisha kwa wengine, huenda ikawa ni sababu ya ndoa hii kuharibikiwa. Na vile vile wengine wanafanya mambo ya sihir, mambo ya kufanya uchawi, yufarriquna baina almar'i wa zawjihi, wanaleta tafriq, wanafanya sihru tafriq ya kuhakikisha kwamba hawa hawana amani katika ndoa yao. Wama hum bidharrina, na wao hawatakuwa ni wenye kudhuru isipokuwa kwa idhni ya Allah tabaraka wa taala. Mengi ya kuzungumzwa ayuha almuslimun, kwa sababu ya muda tutakomea hapa, na tutamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie baraka katika ndoa zetu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala adumishe ndoa zetu. Wale ambao kwamba ni vijana, Allah ajalie wapate wasichana wazuri waoe, na wale ambao kwamba ni wasichana tunaombea Allah subhanahu wa ta'ala awajalie wao wapate waume wema, wawe ni wenye kustiriana. Tusiwasahau ndugu zetu wa Palestine, tuombee dua Allah subhanahu wa ta'ala awape izza na nasru. Tuombee Allah subhanahu wa ta'ala awape amani na tamkini katika maisha yao. Allahumma a'izza al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir al-a'daa a'daa ad-din ya rabbal alamin. Allahumma ansur ikhwanana al-mustad'afina fi Falastin. Allahumma ansur ikhwanana al-mustad'afina fi Sudan. Allahumma ansur ikhwanana al-mustad'afina fi kulli makan. اللهم كن لهم عونا وظهيرا ومؤيدا يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.